Islam Tanzania kwa mara nyingine tena, kazi mpya, mali mpya. Hii ndo kwanza kabisa, ni kama imeingizwa sokoni, basi imeingizwa sokoni na madalali ambao si madalali waaminifu na si madalali wafanyakazi. Kwa mara ya kwanza dalali wako Hakwea Hakwea anakuingizia kazi mpya, mali mpya, mjengo mpya kwa thamani ya shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Ni nyumba yenye kumiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, choo cha public, chumba kimoja ni master. Ina jiko, ina store. Hawa ni majirani kama unavyoona, na huu ni mtaa wetu kama unavyoona. Huu wote ni mtaa. Tunaangalia baada pande na pande, baadaye kisha tunakwenda zetu ndani. Anayekuletea kazi hii si mwingine ni dalali wako Hakwea Hakwea kwa mali mpya, kwa majukumu kama unavyoyaona. Nipo kazini, mama ipo kazini, na mimi dalali Hakwea Hakwea nasema nipo kazini. Naomba niwasalimu kwa itikadi ya kiserikali ya Tanzania, nasema na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tunasema kazi iendelee. Naomba niwaombee ndugu zangu Waislamu na Wakristo ambao wamelazwa katika hospitali tofauti tofauti kwa malazi tofauti tofauti. Namuomba sana Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Ramadhani apate kukupatieni afya njema, mpate kurudi katika majumba yenu na familia zenu, muendelee na ujenzi wa taifa. Dalali wako Hakwea Hakwea na kuletea nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 50. Nyumba hii imejengwa katika kiwanja cha squatter area. Kiwanja chake kina square mita 400 ambayo tunasema ni 22 kwa 22. Hawa ni majirani. Nyumba hii hapa inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Dovya. Nyumba hii ndipo inapopatikana. Nyumba tunazungumzia ni nyumba yenye bati ya kijani, bei yake ni shilingi milioni 50 pesa za Tanzania. Twenzetu upande na upande ukapate kuiona. Nyumba yetu ni hapo ambayo tunaiongelea. Dalali wako Hakwea Hakwea na kuletea kazi mpya, mali mpya. Nyumba ya kisasa, nyumba yenye muonekano ambayo inauzwa shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Mazungumzo kwenye meza. Njoo kague nyumba, njoo uone nyumba. Gharama za uoneshaji nyumba, service charge ni shilingi 30,000. Gharama za uendeshaji, mafuta yamepanda. Ndinga hii hapo, unaingia kwenye ndinga, tunaondoka kwenye kukagua nyumba. Huu ndo mtaa wetu kama unavyoonekana, mdau wangu. Mtaa wetu ni hapa huu. Mtaa wetu mtaa pendwa kabisa, wapo mdau wangu. Mtaa unaelekea huku tena kwa mara nyingine kama unavyoona. Mazingira majirani yako hivi. Twenzetu ndani ukapate kuona mdau wangu. Haya, tunaingia ndani. Tukiwa tunaingia ndani tunaambatana na namba za simu. Namba zetu za simu ni 0713 96 62 96, 0765 50 70 40, 0787 96 62 96, 0737 61 43 71. Nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa, nyumba yenye muonekano. Kazi ni kwenu wateja zangu, kazi ni kwenu mafansi wangu. Nenda pale TikTok ukaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. Zipo akaunti mbili. Nenda pale Instagram, akaunti zipo mbili, kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Instagram na ni Facebook kuna akaunti za kutosha, kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. YouTube zipo channel mbili, nenda ka subscribe pale, kaniongezee subscribe pale. Akaunti ziko mbili, jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Ndio mwenye kukuletea kazi hapa, kazi mpya, mali mpya kwa mara ya kwanza inaingizwa katika mitandao ya kijamii. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 50. Kumbuka namba zote zinapatikana WhatsApp. Service charge kuonana na Dalali Hakwea gharama yake ni shilingi 30,000, upelekwaji kwenye nyumba. Tupate kuzunguka nyumba kisha baadaye tuelekee ndani. Haya ndo mazingira yetu kama yanavyoonekana mdau wangu. Tunapita nyuma huku chocho kwa chocho. Nenda pale Facebook kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale Instagram kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. Nenda pale TikTok kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea. YouTube jina Dalali Hakwea Hakwea. Kila mahala kuna akaunti mbili mbili, isipokuwa Facebook ndo kuna akaunti za kutosha, zipo akaunti nyingi. Ila akaunti Facebook sio sana, watoto wanakuwa hawana nidhamu na kazi za watu, hawana heshima. Kwa kule sibezi sana. Nashukuru sana watu wa Instagram, watu wa TikTok na watu wa YouTube, mna hekima zenu na heshima zenu. Nyumba ndo hapa, nyumba kali, nyumba yenye muonekano. Mazingira ya geti ni kule.
Kama unavyoona. Choo chetu ni hichi hapa, choo cha nje ambayo ni public toilet ya nje. Sasa hapa kuna kijiko fulani hivi kimtindo mtindo, lakini kuna jiko la ndani. Naingia ndani ukapata kuona mazingira. Bismillah. Hapa ni jikoni. Jiko hili hapa hili, jiko letu la ndani kama linavyoonekana. Mda wangu, jiko safi kabisa, jiko lenye mazingira mazuri. Huku nakuja kukuonesha choo cha public. Kuna choo cha public huku ambacho ni hichi hapa hichi. Hichi ni choo cha public mda wangu. Choo chetu cha public ya ndani ni hichi hapa kama unavyokiona. Mazingira yako sawa kabisa. Ukitoka hapo, hii ni corridor yote moja kwa moja. Hichi ni chumba cha kawaida kama unavyokiona mda wangu. Hichi hapa ni chumba master bedroom, chumba cha pili. Hapa ni dining, napitia dining hapa kama unavyoona mda wangu. Hii hapa ni dining room. Kutoka dining room na kuja hapa ni sitting room. Sitting room yetu kubwa kabisa yenye mazingira mazuri kama inavyoonekana mda wangu. Hii sio nyumba ya kuacha. Bajeti yake ni shilingi milioni 50 pesa za Kitanzania. Mazungumzo kwenye meza. Njoo kague nyumba, njoo uone nyumba hii hapa. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala. Chumba chetu cha tatu ni hapa chenye pazia. Natoka nje, njoo ni mazingira hapa nipate kumalizia. Nyumba kali kabisa mda wangu, nyumba yenye muonekano, nyumba yenye mazingira mazuri mda wangu, sio nyumba kuacha. Nyumba mpya kabisa, ni nyumba yenye mazingira mazuri, sio nyumba kuacha mda wangu. Nyumba safi kabisa. Tunamalizia video yetu kwa upande huu hapa kama inavyoonekana. Nyumba ya kisasa, nyumba kali kabisa, nyumba yenye muonekano. Nawapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Naomba niwatakie mchana mwema na jioni njema, naunganisha kwa pamoja, maanake sasa hivi tunaongelea kwamba ni saa 10 na dakika 18 za jioni, ambao ni tarehe 16 ya mwezi huo unaojua wewe. One love, goodbye. Naomba niwatakie maisha mema, kazi njema. Mungu awabariki sana. Asante. Pita tu mamangu.